Mheshimiwa Spika, kama Raila Odinga angekuwa Kenya wakati mkoloni alikuweko, mpaka leo bado tungekuwa kwa utumwa ya mkoloni, kwa sababu tungekuwa tu akiitisha dialogue bado. Mau Mau wakiwa kwa vita, Raila Odinga angekuwa anasema kujeni mazungumzo. Mungu ni mzuri.
But Kim is Mau Mau Kim.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Order, order, order. Order, order.
Mheshimiwa Spika, eh?
So order, order. Mau Mau hawakuitisha wa dialogue.
Hakuna dialogue ilikuwepo.
Hakuna dialogue Mau Mau waliitisha.
Mheshimiwa Spika,
No, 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 no. No, kuna the six people walitoka hapo wakaenda London. Walikuwa wanaendea nini? Achana na Kapenguria 6. Wakina Martin Shikuku walikuwa wanaendea nini? Kim bwana, Kim.
Mheshimiwa Spika,
Kim, sitakuruhusu. Order, order, order. Kim, sitakuruhusu umislead the house ya kwamba Mau Mau hawakuendea dialogue. Order, order. Kim, hiyo hatuwezi enda hiyo njia. Yes.
Mr. Speaker, the member is misleading the house.
Nishamwambia.
Akisema ati hatukuwa na dialogue wakati wa independence, Mr. Speaker, the member is misleading the house.
Yes.
Apart from Mau Mau, there was first Lancaster House, there was second Lancaster House.
Yes.
All of them, they were dialogue.
Sasa Mheshimiwa Spika, wacha nikueleze kitu moja.
Jamaa hiyo longi iko hivi.
Hizi dialogue haziku lead to independent, Mheshimiwa Spika. Haziku lead to independent. Tena Mheshimiwa Spika, nikuambie, hizi dialogue zenye mnazungumzia zilikuwa za watu tofauti wenye walienda na minajili ya siasa. Mimi Mheshimiwa Spika, kitu narudi nirudie tu hapa.
Unatupigia kelele bwana.
Ninajua hapa zaidi ya floor, kando na leadership ya floor yenye iko hapa kwa floor na leadership ya wafuasi wenye wako hapa, 90% ni wafuasi wa Raila Odinga. I'm very sorry kama nimewaguza, ukianza na wewe Mheshimiwa Spika. Lakini ukweli ni ati kama Raila Odinga angekuwa wakati Kenya inapiganiwa uhuru, Mheshimiwa Spika, angehitaji mazungumzo. Na kama kuna mtu wa kwanza, kando na kusamehe, kama kuna mtu wa kwanza pia wa kupitia ujanja kwa hiyo mazungumzo ni Raila Odinga. Mheshimiwa Spika, Raila Odinga ameitisha mazungumzo na akatoa proposal ya kila kaunti itoe watu 40. Hao watu 40 wenye wanatolewa hakuna formula. Mheshimiwa Spika, sasa leo wacha nikwambie Mheshimiwa Spika.
Mr. Speaker, swali.
Mheshimiwa Spika, kidogo tu nimalizie, natoka kwa floor Mheshimiwa Spika.
Swali tu, kuna kitu inaniuma. Swali tu.
Order, order.
Naona ni njia ya kunifukuza kwa floor, natoka kwa floor. Wacha tu mimi ndio naweza kubali swali ama nikatae.
Nitakupea time yako uone. Kim, Kim.
Swali tu.
Nina haki ya kukubali swali.
No, the only thing uko nayo haki ya kukataa hapa kwa floor ni information.
Swali tu, Mr.
But question the point of order hauna haki ya kukataa.
Haya, peana.
Mr. Speaker, swali.
We, wewe ulikuwa na jambo.
Ana.
Ilikuwa kuhusu
Hapo tu mahali anasema
information ama question?
hiyo dialogue nataka kumuuliza.
Yes, question.
Mr. Speaker, the member on the floor anatu mislead. In the first place, unasema eti hiyo dialogue Raila ameita haina formula. It's like hauna information about that dialogue. Ali specify vizuri akasema kwa kila county utakuwa na representative agencies watano. Are you aware of that?
County.
Kwa kila county. Are you aware of that?
Spika, umepeana swali si ni informiwe.
Nimekuuliza swali, are you aware of that?
Eh?
Member, umekuja na swali.
Speaker.
Ameuliza swali kwa wewe ya kwamba Raila Amolo, lakini si per county alisema youth 20.
Gen Z representative ni 5.
The total, no.
Yeah.
The total people ni 40. Yes, hajui.
Yeah.
Unaona?
Mr. Speaker mwenyewe hujui.
But hiyo ni formula. Hata wewe unajibu tena, si that's a formula.
Mr.
Ndio hiyo ndio naelezea.
Speaker, swali.
Atupea Kim time aongee atoke.
Swali.
Tupe time.
Mheshimiwa Spika, kwa watu 40 wenye anasema, Mheshimiwa Spika, sasa wacha nikupee ukora. Ukora tuliona juzi. Unaona hapa South Sudan kulikuwa na vita juzi, hata nadhania haijaisha. Kulikuwa na vita ya warebel hapa juzi. William Ruto na serikali yake wakapatia hiyo au marebel pande mbili zenye zinapigana, wakawapea nafasi hapa KICC ya kusign peace talk. Hiyo peace talk ni ya mimi na wewe tunapigana, lakini wenye tunapigana na wao hawakuji.
Ni mimi na wewe tuelewane. Ama rebel wenye walikuwa wanapigana ni wa area moja, lakini peace talk ni ya nchi nzima. Hii ndio kitu inaenda kufanyika saa hizi na hii mambo ya Gen Z. Wakati umeleta proposal, alafu uchukue proposal ya watu pro wewe, watazungumzia nini? Watazungumzia mambo yako. Mheshimiwa Spika, mimi sina hasira Mheshimiwa Spika, mimi naisema tu. Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia, nataka tu kumalizia nikisema hivi. Wale watu walichagua William Ruto 2022 kama mimi, Mheshimiwa Spika, na wengine, hao watu saizi wengi percent wako against William Ruto. Lakini wale watu wenye walikuwa huko ile ng'ambo ingine, wale hawakuwa wanaamini matokeo. Mheshimiwa Spika, wale watu hawakuwa wanaamini matokeo ndio wako pro William Ruto na wanasema 10 bila break. Mheshimiwa Spika, unajua ni kwa nini Mheshimiwa Spika? Tafadhali tu wacha kuekol.
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika, eka tu time, eka order.
Member, nimekuambia, unajua hiyo style umekuja nayo.
Mheshimiwa Spika, hawa watu wenye wana support 10 bila break walikuwa opposition, walikuwa wana oppose William Ruto. Mheshimiwa Spika, unajua kwa nini wana support William Ruto na kwa nini watu wa William Ruto wanamuondokea? Ni kitu moja, Mheshimiwa Spika. Hawa watu walisupport William Ruto, wana mikataba mingi sana waliandikiana na William Ruto. William Ruto alisign chata mingi sana na hawa watu, na hizo chata William Ruto hajazitekeleza. Hawa watu wa 10 bila break ni hasira wameleta. Hata saizi ukikaa na wao wako tu na hasira, bado hasira haijawatoka kwa kichwa ama kwa uso. Hata wewe tukizungumza kuna saa naonaga naona umebadilika, Mheshimiwa Spika. Lakini kama una support William Ruto kwa sababu ya hasira, Mheshimiwa Spika, chunga hii hasira inaweza kakupeleka mahali pengine pabaya. Hasira, Mheshimiwa Spika,
Order, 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 order.
hasira Mheshimiwa Spika,
Order.
hasira Mheshimiwa Spika inafanyaga mwingine anajiua. Sasa tunakuja hapa kutengeneza roho. Baki na hasira lakini tutengeneze roho, isikuletee madhara baadaye. Ni hayo tu.